Shup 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 shup. Zenyewe hizo guys, hapo ndo penyewe sasa. Yes. Vitu vipo. Mtazamaji, mzee sasa unaenda? Njoo kwanza, hatujamaliza. Tope linazingua eh? Mtazamaji, Ni shup shup. Kazi ipo. Bado tunaendelea tunaendelea kuona kidogo, twende tuonyeshe kidogo. Tope linasumbua. Safi. Bana, vitu vipo. Vitu vipo, vitu vipo. Leo kazi tunao, twende. Bana. Hizo zenyewe basi inatosha.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Bana, niko na mwalimu wa Kung Fu, mwalimu wa kama unasikia karate, kama unasikia kuna ile tik, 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 hey, shi, shi, pi. Bana, niko naye hapa na leo utapata kidogo kuona kile ambacho kipo kwa mwalimu wa karate. Bila shaka imekuwa ni vitu vigeni sana kwa hapa kwetu, na bila shaka kama uko sehemu yoyote nyingine kunakuwa kama China, Japan, haya mambo yapo sana, lakini kihomhomo hapa kwetu haya mambo ni mageni mageni, na mimi mwenyewe nimeshangaa baada ya kuona kumbe haya mambo yapo. Kuna mwalimu wa karate anafunga mkanda. Bana, mimi naitwa Mtu na Nusu, hii ni Moz Public TV, niko na director Boaz ambaye anaifanya picha ikae bomba. Mwalimu, kwema?
Yeah, safi.
Ni master, ni mwalimu?
Ni sensei, mwalimu mkuu yani maana yake.
Sensei.
Sensei ni Kijapani, kwa Kiswahili ni mwalimu mkuu.
Kijapani. Okay. Kwa hadi Kijapani unakipiga vizuri.
Sasa tumeishi katika hiyo asili, maana tumefundishwa Kijapani.
Tuanzie kwenye Kijapani kwanza. Kijapani tuna ni salamu tu au full kabisa?
Baadhi ya mafunzo yanafanyika sana sana wanatumia lugha kama tatu maximum kikarate.
Okay.
Lugha ya kwanza ni Japanese, na lugha ya pili ni Kiingereza na ya tatu ni Kifaransa.
Okay. Na Kifaransa kimo.
Yeah, kwa Wafaransa wanafanya kwa lugha ya Kifaransa na sana sana, lakini inayofanyika sana ni Japanese.
Okay. Japanese.
Yes, kwa wote, lakini sana sana ni Japanese.
Habari za mashwati ndo hizo hizo.
Ni mashwati hiyo hiyo.
Okay. Haya bwana. Kwa lugha unaiweza vizuri.
Lugha yangu hiyo lugha siwezi sana, lakini kwa lugha kufundisha naweza. Lakini kwa kuzungumza kwamba nizungumze kwamba Kijapani kwamba kama naongea Kiswahili hapana, siwezi.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Kaa kidogo hivi watu wakuone kwenye picha kule, ili watu wakuone vizuri. Unaitwa mwalimu nani?
Kwa majina naitwa Sensei Isaac Mtawala. Ni na dani mbili, Sensei Black Belt dani mbili za karate Shotokan. Nimefanya boxer na nimefanya kung fu, nimefanya judo, lakini pia sana sana mchezo wangu mama ni Shotokan karate.
Okay. Shortcut ndo zipi yani, kwa mfano example yani tuonyeshe kama mfano.
Maximum karate ziko aina tofauti. Ziko aina tofauti. Kuna karate Shotokan, kuna Goju-Ryu Shotokan, kuna Hapkido, na kuna Aikido. Yote ni michezo, lakini hao wote ni wa Japanese. Yes.
Vitu vingi sana tunapelekwa sehemu ambapo sasa sisi hatuelewi, tunaelewa aikido, shotkido, midikido, mambo mengi sana. Kwa sasa tusiongee sana, twende kwenye vitendo. Ulijifunzia wapi hii kitu?
Nimejifunzia sana sana Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Ndio.
Ndio michezo ulikuwa unaichezea pia.
Yeah, nimefanyia huko.
Okay, kwa hapa kuna mtu labda umeshamuona ambaye anaweza kufanya hizo vitu unazofanya karate?
Ya, hapa yupo mmoja ambaye na yeye alijifunzia huko Dar es Salaam, na yeye ni mwalimu
Mlisha kufanyaga battle ya karate labda?
sana tu.
Wewe ushapata mikanda mingapi?
Ulisoma hadi ukafikia level?
Yani mimi nimezungumzia level hapa ni black belt, ni black belt dani mbili, ina maana black ndo mkanda wa mwisho.
Nimesikia ya. Yeah.
Ndo level ya mwisho.
Okay.
Ndo level ya mwisho ambao ni mkanda mweusi. Dani ni sawasawa na hizi mtu anapofika diploma, anatafuta PhD, anatafuta degree, anatafuta masters.
Okay.
Kwa hiyo sisi yoga tunaita dani ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Kwa hiyo mimi nipo kwenye dani ya pili.
Ya pili. Na hivi unaweza kufika hadi ngapi?
Yes. Mpaka 12.
12.
Yes.
Mambo ni mengi.
Yaani mtu anapofika dani ya 12 yule ndo anaitwa master.
Master.
Yes.
Lakini unajiita master sasa.
Mimi sijiiti master. Ndio maana nimejitambulisha sensei.
Sensei.
Yes.
Okay.
Mimi sio master.
Kwa sasa ushawahi kufanyaga battle na huyo ambaye umesema yupo hapa na anaweza kufanya battle?
Nishafanya sana mashindano na sio kwa hiyo tu, kwa sababu sisi karate ni mapigano maximum.
Okay.
Mchezo wa karate ni mapigano sana, midondoko mingi, techniques sana, mbinu za mapigano hivyo. Kwa hiyo tunapokutana wanakarateka wawili ambao tunajua lazima tugusane kwenye mwili. Yaani lazima.
Okay.
Lazima tufanye kumite. Hiyo ni lazima. Yaani kuumia ni kitu ambacho tushazoea kama ni supu ya asubuhi au uji.
Okay. Sasa hivi wewe huwezi ucheki na yoyote yani. Mtu akikufanyia za kukufanyia, akikuchokoza, kwa sababu najua sheria zenu pia ni mtu akuchokoze aone moto.
No, kwa sababu karate ni sawasawa na imani.
Okay.
Sio kwamba kila mtu anayekuchokoza unapigana naye. Kwanza mwanakarate ni mtu ambaye anaima sana kwa watu wengine, ni mtu ambaye ana huruma na maisha ya watu wengine. Kwa sababu mtu yeyote ambaye maximum niseme hivi, mtu yeyote ambaye ana uwezo mkubwa, ambaye ana nguvu, uwezo kumuona akionyesha zile nguvu zake kwa watu.
Okay.
Maximum unaweza kumuona kwamba ni mnyonge sana, lakini kumbe anajificha ndani. Na siwezi kwamba mtu ananichokoza ndo nimuonyeshe ile ambush. Hapana, jambo la kwanza ni ninamuonea huruma kwa sababu anifahamu na anijui. Kwa sababu mimi najua yule mimi nikimpiga nitamuua, alafu inakuwa ni kesi nyingine.
Okay.
Sasa kwa hiyo jambo la kwanza ni kumwacha tu.
Okay.
Ni kumwacha kwa sababu tunafundishwa kwamba hata mtu anakuchokoza, anakuwekea kidole kwenye jicho, usigombane naye.
Mwache kabisa.
Mwache, wewe achana naye kwa sababu wewe ushajua udhaifu wake. Utamgusa hapa kwa sababu mtu huwa anakufa kaa kuku. Unamgusa sehemu fulani anaondoka hivyo. Anaondoka hivyo. Sasa kuna wengine anaweza kawa ni maiti anatafutia sehemu ya kufia. Sasa unamgusa kidogo ndo kwa heri hiyo.
Anaenda.
Inakuwa ni kesi nyingine. Umeona? Sasa kitu ambacho mtu anapashwa kujitetea ni pale ambapo imekutokea ambush, umevamiwa na watu ya ghafla ile.
Ana watu. Okay.
Umevamiwa na watu, sasa hakuna namna kujitetea pale. Sasa ndipo unatakiwa uonyeshe uwezo wako namna kujitetea. Lakini sasa jambo la kwanza kujitetea kwa mara ya kwanza, utajitetea namna gani ya kujinasua? Hiyo ya kwanza. Ukishaona umezidiwa nguvu, kujitetea kwingine ni kukimbia, kwa sababu watu wanaweza kuwa na uwezo, ni wengi wanakuzidi, alafu wewe uwezo wako ni mdogo. Sasa utafanya nini?
Lazima
Utaangalia namna gani ya kuweza kupata nafasi, unafanya nini?
escape.
Yes, unakimbia. Kitu kama hicho.
Sawa, historia fupi yani. So ndefu, fupi ya kwako yani. Ni ambacho kilikufanya ujoin na haya mambo, labda kuna kitu chochote kibaya ambacho kilikutokea, watu walikuwa wanakudharau the way, ilikuwa vipi?
Maximum mimi kwanza niseme tu ni hobi yangu ambayo ilikuwepo moyoni mwangu, kwa sababu nilipenda karate tangu utotoni, kwa sababu mimi nilianza kujifunza martial art 2004.
Okay. 2004.
2004.
Miaka mingapi hapo?
Hapo nahisi nilikuwa na miaka kitu kama 12 hivi.
12.
Yes.
Okay.
Ninajifunza karate 11, 12 kitu kama hicho. Najifunza karate 2004. Yes, najifunza karate. Na niliendelea hivyo kujifunza martial art kwa sababu ilikuwa ni hobby. Sana sana sikupenda kuona mtu anaonewa na watu.
Okay.
Unakuta mtu yupo kwenye haki yake lakini unamnyanyasa. Sasa sikupenda kuona mtu anaonewa kwa haki yake. Kwa hiyo nilikuwa na ile hamu ya kumkomboa mtu au kumtetea mtu mwingine. Na ndio maana nilikuwa na ile kiu sana ili nijue Martial art, jambo la kwanza iwe self defense kwangu mimi. Maana naweza nikawepo sehemu fulani nikavamiwa, kwa sababu ulimwengu wa kipindi kile ulikuwa ni mbaya. Ulikuwa ni mbaya kwa sababu mwenye nguvu ndo ambaye anaweza kafanya chochote kwako. Ehe. Kwa hiyo nikajifunza hiyo kitu kwamba iwe ni self defense kwangu, pia niweze kuwasaidia na watu wengine.
Okay.
Yes, niweze kuwasaidia na watu wengine. Kuna vizazi vinakuja, niweze kuvisaidia. Maana mimi nilifundishwa ili niwafundishe na wengine, lakini mpaka na leo nina wanafunzi wengi sana ambao wamekuwa ni msaada pia kwa taifa, lakini pia hata kwa jamii.
Okay. Okay. Mambo ni mengi ya kuongea, lakini nataka tuwaonyeshe watu kwanza uwezo kidogo na baadhi ya vitu ambavyo vipo kwa teacher. Mtazamaji wa Moz Public TV, tuone kidogo Sei ulisema Sei Sensei anachokwenda kutuonyesha hapa live kupitia Moz Public TV.
Sensei. Yes. Yeah, maximum niseme kwamba niwakaribishe watu wakaribia Epombo Gym.
Karibu.
Epombo Gym kuna kila aina ya dhahabu.
Yes sir.
Kunapatikana vitu vingi sana hapa. Kuna boxer, kuna karate, yeah, tuna aerobics, dance, yoga, vyote vinapatikana hapa. Kwa hiyo tuko vizuri.
Okay.
Labda tu niwaonyeshe watu kwamba Epombo Gym hakuna kijana ambaye yuko lele mama. Kwa hiyo wote tuko fiti.
Fiti.
Yes.
Twende fiti kalikiti. Shup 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 shup. Zenyewe hizo. Guys, hapo ndo penyewe sasa. Yes. Vitu vipo. Mtazamaji. Mzee sasa unaenda? Njoo kwanza. Hatujamaliza. Tope linazingua eh? Mtazamaji, Ni shup shup. Kazi ipo. Bado tunaendelea tunaendelea kuona kidogo, twende tuonyeshe kidogo. Tope linasumbua. Safi. Bana, vitu vipo. Vitu vipo, vitu vipo. Leo kazi tunao, twende. Bana. Hizi zenyewe basi inatosha. Basi inatosha. Sasa wewe ambaye hutaki kuchukua, ngoja tukae hivi. Wewe ambaye hutaki kuchukua mwaliko kwa sababu ya kuja kujionea kile ambacho kinakwenda kutokea siku ile pale. Sijui kama utaenda wapi tena, kwa sababu itakuwa ni moto moto moto. Sasa hapa yuko mwenyewe, siku hiyo watakuwa ni wawili ambao watakuwa wana punch punch punch. Bana, hongera sana.
Asante sana.
Yaliyomo yamo.
Yeah. Hii ni trailer tu. Yeah, lakini mziki upo siku ile ya tukio.
Hiyo ni trailer. Okay.
Yeah, ndo pale tunaonyesha vitu. Yeah.
Bana, hiyo ni trailer kama alivyosema, lakini siku ya tukio ndo inakuwa unapata full package kama navyosemaga kila siku, unapata full package kutoka Epombo Gang Day. Hii ni Moz Public TV, mimi naitwaga Mtu na Nusu. Niko na director Boaz. Bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.